If there are 9 ways to skin a cat, once the cat has been skinned using one method, there is no point of reskinning that cat.
Ndiyo, mmemnyoa paka. Ajabu ni kwamba bado anatembea tena kana kwamba ameona panya. Ndiyo mambo kama haya yanatufanya tutake kuchunguza ikiwa masikio ya Ringera ni maridadi, kwani amsikia mfukuzae.
This is somebody living in Kenya in the 70s and maybe early 80s.
Na hajajificha tu katika miaka ya 80. Nyinyi wabunge mmempa pahala pa kujificha kwa kumwekea kesi mahakamani.
We should remove that particular bush so that these guys are exposed, they are left with nowhere to hide.
Waheshimiwa, kichaka na kujificha kinanoga utamu. Mutaweza kumnyoa paka maisha yote 9?
We want to tell him as soon as Parliament resumes, which might even be sooner than expected, himself he will be conducting a harambee for himself to pay himself if he doesn't quit that office.
Pengine akatafute ujuzi wa Bwana Mang'eli wa kuchangisha hizo fedha.
Whoever is saying there is no money, they can go to National Bank and ask Marambe, do you that gives us money here? And you'll find money in that bank.
Kweli? Basi kwa nini mkono wako uliojaa matunda unakatwa?
The war about maize was a terrible war.
Naam, vita kama hivyo vinanikumbusha wanabaraza wa jiji la Nairobi wiki hii. Sijawanyima sarakasi ya kutupa viti. Wakati huu walirushiana tu ulimi, na wanabaraza wa PNU walikuwa wanapiga vita kupokonywa usimamizi wa kamati mbalimbali. Bwana Meya, ulikiuka sheria?
Sheria gani? Sheria gani? Wanasoma kitabu gani hiyo? Sisi hatuna.
Section 75 of Cap 265.
Haya, ikiwa kweli sheria hizo zingefuata, hata Bwana Ringera aliyenyolewa na bunge angekuwa paka anayestahamili kutembea bila ngozi. Isabella Kituri, KTN Leo, makala ya Kukurukakara za kisiasa.